Mambo yamekuwa mengi zaidi kwa upande wa Young Africans mara baada ya kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kupoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Kubwa zaidi ni mchezo wa tatu mfululizo kwa upande wa Young Africans wakipoteza hadi hivi sasa. Ligi kuu soka Tanzania bara michezo miwili walipoteza mfululizo, ambapo mbele ya Azam FC pamoja na Tabora United, na huu wa tatu mbele ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani wakiwa na kocha mpya Sead Ramovic ambaye ndo mchezo wake wa kwanza wa ushindani akiwa na kikosi cha Young Africans. Mara baada ya mchezo, kocha Ramovic kuna kitu ambacho alizungumza namna ambavyo ameitazama kikosi chake na nini hasa shida kwa upande huo, na yeye ameweka wazi na kusema timu yake ama wachezaji wake hawana uwezo, hawako fiti ama hawana utimamu wa kumaliza dakika 90. Ndio tatizo ambalo yeye amelitazama na kuliona. Tunafahamu ya kwamba Young Africans wana takriban siku 19 walikuwa free bila kucheza mchezo wa kiushindani mara baada ya kupisha kalenda ya FIFA, lakini hawakurudi na kufanya tena na kucheza mchezo wote ule, na hivyo kuna wachezaji waliungana nao walikuwa katika timu za taifa na hawa ambao wamekuja tena kwa upande huo. Mambo yamekuwa mengi zaidi kwa upande wa Young Africans. Tujuze maoni yako kama umezitazama dakika 90 za mchezo. Unahisi anachokizungumza kocha mpya wa Young Africans Ramovic, shida ya kikosi chake kina uhalisia, kwa sababu ameweka wazi wachezaji hawako fiti kumaliza dakika 90 za mchezo. Machozi ya mashabiki yamekuwa mengi sana kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Jangwani. Matarajio yalikuwa makubwa chini ya kocha mpya Mjerumani huyu Ramovic. Hata ukimsikiliza afisa habari wa Yanga pia ulikuwa unaona kama kuna kitu cha tofauti kinakuja kwa upande wa Young Africans, lakini mambo yakawa tofauti kabisa. Tujuze maoni yako kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.